Leo hii Wazanzibari wakipata mtikisiko, Watanganyika wanashurutishwa kikatiba kukusaidieni. Sisi tulitengeneza katiba ya nchi ya Tanzania. Hii mapendekezo yako humu ndio tumepewa kazi hiyo. Tusingetengeneza kitu cha kuiona Zanzibar au Tanganyika inakufa njaa halafu wenzao wanachekelea. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu na sisi tutapata shida, tutasaidiwa kwa namna hiyo hiyo ambayo tumependekeza humu. Misingi hiyo mitatu inatuacha sote pamoja kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muundo wa shirikisho nchi moja kwa mujibu wa sheria za kimataifa yenye serikali tatu, jamhuri moja.
Jitahidi umalize sasa hivi.
Mimi nishajitahidi, nitasema siku nzima na kushukuru sana mwenyekiti, asante.
Basi kwa hivyo tumalize. Namwomba Bwana Mohamed Yusuf.
Mimi nasimama hapa kama mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu, natoa shukrani zetu za dhati kabisa, kwanza kwenu wananchi kwa kufika hapa kwa wingi. Kwa kweli hii imetupa faraja na tunakushukuruni sana sana kwa kufika. La pili, napenda kuwashukuru wageni wetu watoa mada, dada yangu Mwantumu Jasmine Malale. Huyu wakati mlipokuwa wanamuelezea ni nani, wamesahau kitu kimoja. Huyu ndo dada yake Asha Rose Migiro, na nyote mnamjua nani Asha Rose, basi huyu ndo dada yake huyu. Kwa hivyo Mwantumu, asante sana. Na pia namshukuru ndugu yangu kakangu mdogo Humphrey Polepole kwa kuja naye kuchanganyika na sisi hapa, na bila shaka namshukuru kakaangu pale Judge Mshibe kwa kuja kutufungulia warsha hii rasmi. Asante sana ndugu yangu. Lakini la mwisho napenda kuwashukuru wafadhili wetu. Bila wao kwa kweli tusingekuwepo hapa leo. Ni watu wale wanaitwa The Foundation for Civil Society. Kama wapo wawakilishi wao hapa, tunawashukuru sana sana kwa ufadhili wao. Kwa hivyo nafikiri mimi nimemaliza, ilikuwa nitoe shukrani tu. Kwa hivyo namwachia mwenyekiti atufungie mkutano wetu rasmi.
Asante.
Mwenyekiti tafadhali.
Asante. Na mimi nashukuru sana kwamba nimekuwepo hapa, pamoja kwamba nilikuwa na kazi muhimu nyumbani, sasa hivi ndo nitakimbilia, sitoweza kukaa nikawa pamoja naji. Nikalipenda sana kukaa nikazungumza, lakini huku kuna shughuli ya pale ng'ambo na mimi mhusika. Sasa huko mambo yameharibika nyumbani, inabidi nende nikasawazishe. Kuna mambo ya maspika, sijui mambo ya wasanii wale wamefika, wajua wafanye nini. Kwa hivyo inabidi nikimbilie huko, sitoweza kula. Na mimi nakushukuruni sana, na naomba wale wote ambao wanakwenda bungeni washapongezwa, kwa hivyo sina haja kupongeza zaidi, lakini nafikiri nasaha mmezisikia, wengi wamesema, kina Bisalama, kina Biasha na wengine na wengine wengi. Naomba kwamba wakenda kule wajue tu kwamba wanatuwakilisha sisi sote. Kwa hivyo wawe na busara, wawe wastahamilivu, wakae pamoja, wasizozane, wakavutana, ikawa sasa badala kupatikana linalotakiwa lisipatikane. Kwa hivyo zaidi ya hapo nasema asanteni sana, asanteni sana.